Na kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Kazi nzuri walioifanya ndiyo mafanikio tuliyoyapata. Kampeni zimekwenda vizuri na leo tunamaliza vizuri na tutashinda vizuri. Nilipofika Rais Kibaki akaniambia mambo mawili, kwamba nisiondoke, kwanza nimwambie Kofi Annan asiondoke, maana wakati alikuwa ameshavunja mazungumzo, na aliyeniletea ujumbe Moses Wetangula.
Kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Kikwete ni mzito sana kumwambia rafiki yake mapema kwamba wewe bwana unakosea, tunaharibu hii kazi.
Imani na Samia.
Mwaka wa 2005 shirika la habari la BBC wakati huo lilimtaja Jakaya Kikwete kuwa mwanaume mtanashati, maji ya kunde, ambaye angeongoza Tanzania kupitia chama cha CCM. Kikwete aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1990 kama mbunge wa viti maalum katika kipindi cha rais wa awamu ya tatu Ali Hassan Mwinyi, na akawa naibu waziri katika serikali ya Mzee Mwinyi. Mwaka 1995 Kikwete alikuwa waziri wa fedha wakati mataifa ya Magharibi yalikuwa yameiwekea vikwazo vya kiuchumi Tanzania na mataifa mengine ya Afrika.
Wabia wetu wa maendeleo wote wameshasusa, wakati wamesusa kuisaidia Tanzania. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ngumu kweli, na assignment yangu niliyopewa na Mzee Mwinyi, hakikisha wabia wanarudi.
Alijipata kuwa kati ya Watanzania waliotaka kupeperusha bendera ya chama tawala cha CCM pamoja na Benjamin William Mkapa kati ya wengine, akiwemo mbunge wa Monduli siku hizo Edward Ngoyai Lowassa ambaye pia alikuwa waziri kama yeye.
Asubuhi nikaambia kuna wageni, nikaenda chini. Sasa nilikuwa nimevaa bukta na t-shirt yangu, nikamkuta pale yuko Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam. Nenda kumuuliza Rostam, Sita mara amefariki, Edward anaumwa. Basi kama leo vipi jamani, mbona asubuhi asubuhi leo? Sasa sisi tumekuja hapa tunataka kuzungumza, tuzungumze. Sasa tuzungumze nini? Tuzungumze habari ya kuchukua fomu. Sasa fomu zipi? Hizi za kugombea urais. Kama mimi sina interest. Hey, Lowassa huyo ana interest. Mwambieni Lowassa aende. Lowassa anasema na wewe kama huendi na mimi siendi. Kwa imekuwa sasa tunafika mahali tunabishana tu. Basi tukaanza, usipoenda siendi, usipoenda siendi, usipoenda siendi. Nikakumbuka na yale ya jana. Kaona labda hivi, labda kama vile kuna kamtandao hivi, kuna ka coordination hivi.
Sote tulikuwa wanasiasa vijana. Pamoja tulikwenda kuchukua fomu na baadaye tukakubaliana kwamba atakayeshinda atamsaidia mwenzake. Na ikawa hivyo. Ni kama ile hadithi kwenye Biblia ya Musa na Yoshua. Mmoja alipofariki akamkabidhi mwenzake kijiti. Nategemea safari hii itakuwa vivyo hivyo.
Katika awamu ya kwanza ya kura alimshinda Benjamin William Mkapa, lakini wazee wa chama wakiongozwa na rais mstaafu wakati huo Julius Kambarage Nyerere wakamdhania kuwa bado mchanga, na Mkapa akawa mpeperushaji bendera wa CCM na akaushinda upinzani wakati huo ukiongozwa na Agostino Mrema wa NCCR Mageuzi.
Usijifanye kana kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Kwa hiyo nidhani nitumie nafasi hii kuwaomba washabiki wangu wote, kamati yangu ile ya kampeni na wenzangu wote, na zile kamati nyingine ndogo ndogo zilizokuwa rasmi tulizoundwa hivi, kwamba sasa kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Mkapa alimfanya Kikwete kuwa waziri wa mambo ya nje na akawa katika mstari wa mbele kufuatilia masuala ya kanda ya Afrika Mashariki. Kwanza mwaka 1999 alikuwa Kisumu, Jumuiya ya Afrika Mashariki ikizinduliwa kwa mara ya pili baada ya kuanguka kwa mara ya kwanza mwaka wa 1977. Tanzania wakati huo ilikuwa na juhudi kubwa za upatanishi, kwani nchini Burundi kulikuwa na mzozo kati ya rais aliyeingia madarakani kutokana na mapinduzi ya kijeshi Meja Pierre Buyoya na waasi wa CNDD-FDD, na kukawa na azimio la Arusha la mwaka 2000 kuzima mafarakano hayo. Kikwete akawa kati ya waliosoma kumbukumbu za mkutano huo uliowahusisha viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki pamoja na Rwanda na Burundi ambazo hazikuwa zimeingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi nyingine za maziwa makuu.
That the immediate problem of the current political situation in Burundi is basically that of illegality, which is the culmination of the deliberate process which started in October 1993. The summit feels that this will deepen the conflict in Burundi and worsen the security and stability of the whole region, sub-region.
Katika mihula yote miwili ya Rais Mkapa, kiongozi huyo alikuwa karibu mno na Kikwete ambaye alikuwa waziri wa mashauri ya kigeni na Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa waziri katika wizara tofauti.
Wakati ninaiunda serikali hii mwaka 2000, nilieleza kwamba nimewateua askari miavuli katika baraza la mawaziri. Kuna wapinzani walikejeli sana tamko hilo, wanasema miavuli gani hii, wamechoka choka hawa. Lakini watazameni Lowassa na Kikwete, wamechoka hawa.
Baada ya Mkapa kukamilisha kipindi chake cha miaka 10 mwaka 2005, chama cha CCM kilimchagua Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa mbunge wa Chalinze kuwa mgombea wake. Alishinda kwa kura nyingi na kuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alimteua Edward Ngoyai Lowassa kuwa waziri mkuu wake, lakini akapatikana na kashfa ya Richmond na kulazimika kujiuzulu mwaka 2008.
Nimetafakari kwa makini sana jambo hili. Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Tangu akaja kuwa waziri mkuu, Kuwa waziri mkuu, kapata changamoto katikati, zangu ikabidi akae pembeni.
Mimi Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Kazi ya Kikwete iliyofuata ilikuwa ni kumteua Waziri Mkuu Mizengo Pinda ambaye alichukua wadhifa huo hadi kipindi alichoondoka Kikwete madarakani kwa maana ya mwaka 2015. Mapema mwaka 2008 alichaguliwa na marais wa Afrika kuwa mwenyekiti katika mkutano wa kilele huko Addis. Kilikuwa ni kipindi kigumu kwa Kenya kwa sababu kulikuwa na machafuko ya kisiasa yaliyotokana na madai ya chama cha ODM cha Raila Odinga kwa utawala wa wakati huo chini ya Mwai Kibaki na chama chake cha PNU kilikuwa kimeiba kura.
Nilipofika Rais Kibaki akaniambia mambo mawili, kwamba nisiondoke, kwanza nimwambie Kofi Annan asiondoke, maana wakati alikuwa ameshavunja mazungumzo, na aliyeniletea ujumbe Moses Wetangula. Pili, na sasa yuko upinzani. Ndio mambo, ndio demokrasia ilivyo. Hata sisi kule tuliokuwa nao sasa kwa upande wa pili, ndio maisha ya siasa tu. La pili akasema, rais anakuomba usiondoke mpaka ili jambo limekwisha. Nikamwambia lakini na mimi na nchi ya kuongoza hapa Kenya hapawezi kuwa na marais wawili, patakuwa hapatoshi.
Kikwete alihusishwa mwisho mwisho wa majadiliano hayo yaliyokuwa yakiongozwa na mpatanishi mkuu Daktari Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa, Mama Graca Machel na rais mstaafu wa Tanzania wakati huo Benjamin William Mkapa.
Kwanza nilifanya mkutano na Raila, Mheshimiwa Raila yuko hapa juu nimeambiwa, tukazungumza. Baadaye nikaenda kumwona rais, tukazungumza, nikiyatoa huku na yapeleka huku, nikiyatoa huku na yapeleka huku. Mpaka tukafika mahali tukaelewana, mwafaka ukapatikana.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 Kikwete alishinda uchaguzi huo dhidi ya mpinzani wake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ahadi zetu katika ilani hii zinatekelezeka kama vile ambavyo ahadi katika ilani iliyopita zimetekelezeka, na hizi za ilani hii zinatekelezeka. Ilani ya 2005 akakembamba, hii 2010 bonge.
Kulikuwa na vurugu nyingi katika kipindi hicho cha uchaguzi, na Wilbrod Slaa akasema kuwa CCM iliiba kura katika uchaguzi huo.
Kwanza tulisema kwamba hakuna chama kilicho bora katika Tanzania kushinda Chama cha Mapinduzi. Vyama vya siasa viko vingi, lakini ukipima kwa sera, muundo, wanachama, mipango na utekelezaji wa mambo, CCM nambari 1 kwa mbali.
Kadhalika kulikuwa na vurugu kisiwani Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chake aliwahi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mara kadhaa. Alijipata wakati mmoja katika zogo la siasa za kanda. Kikwete mwaka 2013 alimtaka mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kufanya mazungumzo na waasi wa FDLR walokuwa wakipokea hifadhi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini hilo hakutaka kulisikia kamwe Rais Paul Kagame, na ngoma ya ubishi ikaanza hapo.
Uhusiano unaelekea kupata mtikisiko baada ya mimi kutoa ushauri kwa serikali ya Rwanda kuzungumza na mahasimu wao. Ndugu zangu, ushauri ule niliutoa kwa nia njema kabisa, kwani bado naamini kuwa kama jambo linaweza kumalizwa kwa njia ya mazungumzo, njia hiyo ni bora zaidi kutumika kuliko vita. Isitoshe, ushauri ule nilioutoa Pia niliutoa kwa serikali ya Kongo na niliutoa kwa serikali ya Uganda pale pale kwenye kikao kile. Na katika mkutano ule Rais Yoweri Museveni aliunga mkono kauli yangu. Rais wa Rwanda hakusema chochote pale mkutanoni. Baada ya kurudi nyumbani ndipo tukaanza kuyasikia maneno tuliyoyasikia na tunayoendelea kuyasikia. Kwa kweli nimesikitika, nimestaajabu sana kwa jinsi walivyochukulia ushauri wangu na wanayoyafanya havifanani kabisa.
I had some people had things to say about Rwanda having to negotiate, to talk to the murderers of our people. People talking about FDLR as casually as that. And they know they are talking about these mass graves of our people. And that the ones who did it, that we owe them a thing.
Mzozo ulipanuka hata zaidi, Rwanda ikafunga kwa muda shughuli zake za Dar.
Kwa upande wangu binafsi sijasema lolote kuhusu Rwanda, pamoja na maneno mengi kuhusu Rwanda au viongozi wake, pamoja na maneno mengi ya matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu. Sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha. Sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake kuendeleza malumbano. Kwangu mimi sioni kama kuna mgogoro wa aina yoyote baina ya Tanzania na Rwanda. Na kwa sababu hiyo busara inatuelekeza kuwa tusiukuze mgogoro usiokuwepo. Kujibizana kutaukuza huo mgogoro. Waingereza wanasema two wrongs don't make a right.
Well, first of all, I kept quiet about this because of the contempt I had for it. Second, I thought it was utter nonsense. Third, maybe it was ignorance. Fourth, if it is an ideological problem, which I think it may largely be, for anyone to be thinking about that, then it better stays with those who have it. But we'll have another day to deal with it.
Kabla ya kufunga kazi, alipata taadhima kubwa kulihutubia bunge la Kenya na kuwachangamsha wabunge wa Kenya pamoja na maseneta mwaka 2015. Mwaka huo ulikuwa na umuhimu mkubwa kwa siasa za Kikwete kwa sababu kadha.
Mkono wote, punga mkono juu, nyanyua mkono juu.
Mwanzo, rafiki wake wa zamani Edward Ngoyai Lowassa alitaka kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na akaanza kampeni kali aloita Safari ya Matumaini.
Nisikia kelele nyingi sana.
Kabla ya mchujo wa CCM kulionekana kuwa na mgawanyiko mkubwa katika chama hicho cha Mapinduzi, na baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu walidhania kuwa Kikwete alikuwa kashindwa kuendesha mashua hiyo katika bahari ya siasa za Tanzania.
Eti tumfukuze Kikwete. Rais Kikwete mimi namfahamu. Ni mtu mwadilifu sana. Yeye kama mwanadamu anaweza kuwa na mapungufu yake, na mimi nadhani kama kuna pungufu moja la Mheshimiwa Kikwete, anapenda sana marafiki zake. Basi ndio kosa lake. Kwa bahati mbaya wale rafiki zake wengine vibaka. Wanamharibia kazi kweli. Wale rafiki zake wanamjua huyu ni rafiki yetu. Ukishakuwa rafiki yake Kikwete, Kikwete ni mzito sana kumwambia rafiki yake.
Mapema kwamba wewe bwana unakosea, tunaharibu hii kazi.
Kikwete na kamati kuu ya chama wakaendesha mchujo wa Chama cha Mapinduzi, ila Lowassa kuingia katika tano bora. John Pombe Magufuli ndiye aliyekuwa bora kati ya watano waliokutana kwenye fainali. Kisha Daktari John Pombe Magufuli wa CCM akashinda katika uchaguzi huo wa Oktoba 28 mwaka 2015 mbele ya mshindani wake mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Ngoyai Lowassa, ambaye alikataa matokeo ya kura hizo baada ya kuyateka maeneo mengi hususan mijini katika uchaguzi huo.
Tunaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu na amani na mshikamano. Tunachosema sisi, utaratibu umekosewa, wasitishe. Wasipositisha, tutachukua hatua ambazo tutazitangaza baada ya kamati kuu ya chama chetu kukutana leo.
Kazi iliyosalia kwa Kikwete ikawa kumpokeza mamlaka Magufuli ambaye alikuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla iliyojawa riboribo za shangwe. Kikwete aliendelea na shughuli zake za ndani na nje ya Tanzania. Kwa mfano, alikuwa kiongozi wa waangalizi wa kimataifa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka wa 2022.
The mission commends the IEBC on the successful use of technology in voter registration, voter identification and transmission of results. It has improved efficiency and increased transparency of the election process in Kenya. We recommend that the problems relating to KIEMS kit should be identified and the necessary corrective measures be taken for better performance.
Hata hivyo, Kikwete alianza kuwa pweke kwanza kwa kuondokewa na aliyempokeza mamlaka rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa mwaka 2020, na baadaye Tanzania ikapata pigo jingine Machi 17, rais wa wakati huo John Pombe Magufuli akafariki kutokana na ugonjwa wa moyo, jinsi ilivyosema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kikwete ametajwa kuwa katika mstari wa mbele pamoja na rais wa pili Ali Hassan Mwinyi kuhakikisha kuwa Mama Samia Suluhu Hassan anamrithi Magufuli baada ya kifo chake kwa kuzingatia katiba ya nchi na chama tawala cha CCM, kwani inasemekana kuwa kuna baadhi ya vigogo chamani waliokuwa wakipinga hilo kutukia. Hata hivyo, mwaka 2024 rais mstaafu aliyekuwa akasalia hai pamoja na Kikwete El Haji Ali Hassan Mwinyi alifariki na kuzikwa visiwani Zanzibar.
Tuna imani na Samia.
Hata hivyo, jukumu kubwa la Jakaya Kikwete lilikuwa kusukuma kampeni za Samia Suluhu katika uchaguzi mkuu wa Tanzania, na Mama Samia Suluhu akatangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambao chama kikuu cha upinzani Chadema kilisusia. Wanaomjua Kikwete wanasema kuwa mwafidhina. Katika utawala wake, upinzani nchini Tanzania ulitaka pawe na mabadiliko makubwa ya kitaasisi na katiba mpya na kukabuniwa bunge la katiba la mwaka 2014. Hata hivyo, upinzani ulikatalia mbali mchakato huo. Mei 13 mwaka 2015, Kikwete alitoa tangazo muhimu. Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walikuwa Tanzania, ambapo kulikuwa na jaribio la mapinduzi nchini Burundi, lakini vikosi vitiifu kwa aliyekuwa Rais Pierre Nkurunziza vikazima jaribio hilo. Wakati huo Rais Nkurunziza akiwa na marais wenzake Tanzania.
The summit condemns in the strongest terms possible the coup in Burundi, and the summit is of the view that it does not solve the problems of Burundi.
Kikwete alisomea katika shule ya upili ya Tanga School ambapo alikuwa kati ya vinara wa wanafunzi shuleni humo katika miaka ya 60, na huko ndio kitovu cha siasa zake.
Maana sifa nyingine ya Tanga School ndio shule ya kwanza Wa vijana kutembea kuunga mkono Azimio la Arusha. Na huyu Meja Jenerali Semfuko ndio aliyeongoza wale vijana. Ndio wa kwanza kuongoza, na baada hapo ndio ikawa sasa ile wengine wanatoka kina Seth Benjamin wanatoka Arusha kuja Dar es Salaam wanakwenda huku, ikaanza lile nani. Na baadaye ndio na Mwalimu naye kuunga mkono vijana akatembea kutoka Butiama kwenda Mwanza.
Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam alikokuwa kiongozi wa wanafunzi na kusomea shahada ya uchumi, na ndio inawezekana ndio iliyokuwa sababu kuu ya kumfanya waziri wa fedha alipoingia siasani. Alijiunga na jeshi pindi baada ya kumaliza chuo kikuu pamoja na rafiki yake Edward Ngoyai Lowassa na akastaafu katika cheo cha luteni kanali katika jeshi.
Baadaye mimi nikaendelea na shughuli za jeshi, nikarudi tena kwenye chama. Zangu aliendelea moja kwa moja kwenye shughuli za chama. Na baadaye yeye akawa mbunge na mimi baadaye nikateuliwa kuwa mbunge na naibu waziri, na kwa tukawa wote kwenye baraza la mawaziri.
Hapa alikuwa Uchina mwaka 1984 kwa mafunzo zaidi ya jeshi. Pamoja na kuhudumu miaka 17 kama waziri katika vipindi vya Ali Hassan Mwinyi na Benjamin William Mkapa, alikuwa na changamoto kadha za uongozi katika kipindi chake. Mwaka 2014 aliyekuwa waziri wake wa elimu Profesa Anna Tibaijuka alazimika kujiuzulu kutokana na kashfa ya escrow iliyokuwa imepigiwa kelele bungeni hususan na wanasiasa.
Ndani ya siku moja Waziri Tibaijuka amepewa bilioni 1 na milioni 600. Mwanasheria Mkuu Chenge amepewa bilioni 1 milioni 600. Afisa katika ofisi ya rais anaitwa Shabani Gurumu amepewa milioni 800 sijui na ngapi. Askofu sijui padre nani, maafisa wa umma, Ngeleja mbunge na wengine wamepewa pesa ndani ya siku moja zimetoka shilingi bilioni 78.
Kisa kingine ambacho si cha kawaida sana ni kuwa wakati Kikwete ambaye ni Muislamu alipotaka kupeperusha bendera ya CCM kabla ya mchujo wa chama hicho mwaka 2005, alitunukiwa Biblia na mama wa kwanza wa Tanzania, Mama Maria Nyerere, mkewe rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa kuwa inasemwa mtoto hufuata kishogo cha nyina, ama mtoto wa simba ni simba, mwanawe Kikwete, Ridhiwani Kikwete, ni mbunge wa Chalinze lilokuwa eneo bunge lake na ni waziri katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mkewe Kikwete, Mama Salma Kikwete, pia ni mbunge wa jimbo la Mchinga nchini Tanzania, ambaye alianza kama mbunge wa viti maalum kabla ya kugombea ubunge. Ndiye Jakaya Mrisho Kikwete aliyezaliwa mwaka 1950, ambaye ni mtu wa sifa zake teule, mchangamfu siku zote. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.